Sema ya kwamba hivi sisi kama watu wa mlima atiriri ati gikorwo waache my emotions. Hii country hatuwezi kuongoza na emotions, tuongoze na ukweli na maendeleo kama ile tumekuja kufanya siku ya leo kujenga hapa shule yetu. Na ndio nikasema ya kwamba hivi sisi kama watu wa mlima, sisi tunaenda tunataka maendeleo, hatutaki hizo siasa duni ambazo zitafanya sisi tuache na kabila zingine zikisonga mbele. Mwenyezi Mungu ambariki na amtendee mema, amwendaga hĩndĩ ciothe, akamumenyagĩrĩra hĩndĩ ciothe, akamũrathimaga hĩndĩ ciothe, na ũkagakinya 2027 nĩtũkonana macho kwa macho, mundu kwa mundu. Mwenyezi Mungu amsaidie.
Mama Simba atoe asitoe? Nĩ mũmũĩ ũyũ? Eho. Eh? Nĩ mwakĩmenya kana na mũndũ? Maisha tiga kũmũrora ũguo ũramũrora. Mwalimu, nyama ya wanafunzi imepatikana 100,000 na nyama ya wanafunzi. Next week ngari araji gũkũ nani? Mheshimiwa Engineer Kirago, jirani yetu hapa Limuru, 100,000. Injinia wetu wa barabara, Engineer PS Mbogwa, PS wa barabara na miundo msingi, 100,000. Mama Simba, Mama Alice Ng'ang'a, 200,000. Anatosha hatoshi? Kiambu tunaweza ongozwa na mama akiwa gavana? Anaweza hawezi? Na leo turekia tucui huyu. Na pia nimeweka kwa M-Pesa another 100,000 kutoka kwa mbunge wa huko Rongo, Migori County, anaitwa Mheshimiwa Paul Abuor wa chama cha ODM. Ili tukiwaambia tunaunganisha Wakenya wote, mjue tunaunganisha kwa minajili ya maendeleo, ya maendeleo.
Mheshimiwa kutoka Belgut, Nelson Koyek, makofi na vigelegele.
Na unaambia Belgut ni Kericho County.
Na basi umetoka huko Kericho County. Hebu tumpigie huyu mheshimiwa makofi.
Belgut kwa ilikuwa ni wazungu wali hapo Belgut ni karibu na Kabianga. So kulikuwa na Wakisii walikuwa wanaishi hapo, familia jamii ya kina Osoro. Alafu wakawacha wabeberu wakawacha wamepanda majani chai, alafu wakarudi Nairobi. Wakati walirudi wakaangalia, wakasema this is a place of very good tea. Mkisii akasikia very good tea. Mkale akaingia akasema Belgut, it is a place of very good tea. Waziri Adan Duale ambaye ni waziri wa defense, ambaye mimi ndio mwenyekiti, wanafunzi na walimu wa shule hii ya Gichuru Memorial, na sisi Gichuru is one of the founders of our party KANU, ile ambayo ilienda zamani. This wanaishughulikia haya mambo yote yanashughulikiwa kutokana na kiongozi ambaye mko nayo anaitwa Kimani Ichung'wah, who is a national leader and not just a leader of the Kikuyu constituency. Ndio maana sisi tumekuja siku ya leo kumsaidia. Kama Ichung'wah angekuwa anaongea na Mount Kenya peke yake ama Kiambu peke yake, tungekuwa hapa siku ya leo? Hatungekuwa hapa siku ya leo. So mimi nimekuja kusema we will work together because our destiny is one as a country. Tutafanya kazi na viongozi wote ili tukuwe na taifa moja ambaye tunaweza kujivunia sisi wote, ukiwa Kikuyu ama ukiwa eneo ingine katika taifa hili letu. So Ichung'wah, nataka nikwambie we will be together, na nyinyi wote Kiambu wabunge, tumezidi kufanya kazi pamoja. May our Almighty keep us together. Our destiny is one. May we always be together and happy and strong. Sasa nimesikia kila mtu amenunulia wanafunzi mkate. Wacha mimi niende kwa walimu, si ndio?
Mimi nawachia shilingi 50,000 pia walimu wa kule Kiti.
Yes.
Etwo kunda gutume. Mgeni wetu wa heshima, Bwana CS, viongozi wengine wote na ikaria Gikambura Gikuyu, God is good and all the time. Ndĩrenda kũũria, ũũ nĩguo mũkaga mwetwo nĩ mũmbunge wanyu mumagĩra ũũ nĩ mũmwendete? Tanyonia kana nĩ mũmwendete. Koguo athiĩ na mbere gũtũtongoria kũrĩa bunge, ona arumwo ona acambio. Ndĩraiguire kũndũ kũngĩ atĩ aretwo Gakũnia, kũngĩ aketwo Komerera, kũngĩ agetwo Kunda Ngũtũme. Ndĩmũrie andũ aitũ, ona ũrĩa arĩtwo rĩ, nĩtũmwendete? Athiĩ na mbere kana acoke thutha? Athiĩ na mbere, tũtigũcoka thutha, kana tiguo? Nataka niwashukuru watu wa Kikuyu kwa sababu ya kuchagua Mheshimiwa Kimani Ichung'wa kama mbunge wenu. Nataka niseme kama jirani, Kimani Ichung'wa mimi kama jirani wenyu amenisaidia. Nĩ mũĩ mũriganio gĩkĩ, mũriganio gĩkĩ, hĩndĩ ĩrĩa mheshimiwa wanyu aretha bara cia Gĩkũyũ nĩ anjĩraga wa macukuru wa mwaka nĩekaga atĩa, na koguo hĩndĩ ĩrĩa aragucia bara cia Gĩkũyũ ona niĩ nĩangeragĩria kũrĩa gwitũ Kabete. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona gũkũ kwanyu bara ithondeketwo na ndĩna ma ũkiuga ũkinye mwaka wa 2027 Gĩkũyũ ĩno yanyu ĩgũkorwo ĩiyũrĩte rami kũndũ guothe, atĩ mwamũcagũra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũciĩ agakorwo akĩingĩrio kwa mũndũ mũciĩ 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 mũciĩ, kana tiguo? Na niĩ ndĩmwĩraga agĩgakinya hau aririkane na jirani kũrĩa gwitũ Kabete, na koguo onake nĩ njũĩ nĩangitagĩra na nĩandũgamagĩrĩra. Nataka niseme hivi, sisi tutafanya kazi bila uoga, sisi tutafanya kazi bila ukabila. Ukiangalia wabunge ambao wamekuja hapa siku ya leo, utatambua kwamba sisi tunamheshimu Mheshimiwa Kimani Ichung'wa. Utakuta kuna watu ambao wametoka Nandi, kuna watu ambao wametoka Garissa kama CS wetu, utakuta kuna watu wametoka Laikipia, wabunge kutoka sehemu tofauti tofauti. Ili hiyo inaonyesha ni ishara kwamba sisi hatuna ukabila na hatutaogopa na hatutakubali mtu yoyote yule ambaye atakuja kututenganisha na laini ya ukabila. Nĩmũgwĩtĩkĩra tũgayanio na kabila. Jambo lingine ambalo nataka kusema ni kwamba kumeletwa hii mjadala ya one man, one vote, one shilling. Nataka niwaambie Wakenya wenzangu, hili jambo halijakuja kuunganisha Wakenya, mbali limekuja kuleta division kati ya Wakenya kwa laini za ukabila, kwa sababu tunaposema one man one vote one shilling, wengine wanasema one man one vote one kilometer, wengine watasema one man one vote one cow, wengine watasema kila mtu atavuta blanketi pande yake. Na kwa hivyo hii siasa ya one man, naomba niseme kwamba kwa wakati huu isikuwe ni sisi tunaiongelea kwa microphone, wacha iongelewe na senate yetu, wafuate sheria jinsi ambavyo inastahili. Jambo lingine ambalo nimeona likizungushwa, nikiangalia simu yangu naona nimeambiwa Wamacukuru vote no finance bill. Nikiangalia message ambazo nimetumiwa ni nyingi, na ninaamini kwamba kama vile mheshimiwa women rep wetu amesema, kuna watu ambao wamelipwa wapige siasa ambazo hazistahili. Kuambiwa finance bill ni mbaya, wengine hata hawajasoma, hata hawajui inasema nini. Ukweli ni kwamba muache tuipitie, Kwa sababu ina clause tofauti tofauti. Ile ni mzuri tu support, ile ambayo si mzuri mturuhusu sisi kama wabunge tuweze kuondoa na tuweke yenye ambayo inafanya nini, inastahili, lakini tusiwe tunaambiwa tusifanye kazi yetu ambayo tunastahili kuifanya. Kwa hivyo sisi, nyinyi ndio Wakenya mliamua kwamba kila mwaka tutakuwa na finance bill, na nyinyi ndio bado mnatuambia tusiipitishe. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba mruhusu tufanye kazi. Ile sehemu ambazo zile clauses ambayo ni mbaya tuondoe, zile ambazo ni mzuri tufanye nini, tuendelee, au sio Wakenya? Mwitikire turute wira uria twagirire. Wa mwisho njuge, sisi tutakuwa nyuma ya president wetu William Samoei Ruto mchana na usiku bila kuogopa. Nĩmũgũkorwo thutha wa president witũ, nĩmũgwĩtigĩra, nĩmũkũmũsupport. May God bless you all. Nimeambiwa kwa sababu naitwa Wamashukuru nisitoke bila kupatia wanafunzi kitu. Ah, ciana nĩmũrenda kanyamũ? Ndute nani kanyamũ? Nimesikia chapati imenunuliwa, soda imenunuliwa, ng'ombe imenunuliwa. Sasa si mimi nimekosa ya kununua. Ninunue nini? Ati matunda. Haya basi, mimi natoa matunda ya wanafunzi, napatiana 50,000 ya matunda.
Haya, naye mheshimiwa jirani yetu Mheshimiwa Mashukuru 150,000 shillings, 150,000.
Tumuite.